Tunakuinua na tunakupa sifa na utukufu. Nimekuja jioni ya siku ya leo na amani ya Bwana. Nimekuja kutangaza injili yake Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliyewekwa pale ili yeyote atakaye asiweze kupotea uzima wa milele na milele. Sababu hiyo ya msalaba imenifanya nikakuja hapa jioni ya siku ya leo kutangaza injili yake Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka nikakaribisha wale wote ambao wanasikia sauti hii na wale wote ambao wanapita na wale wote ambao watakuja kama ninaendelea. Mungu akaweze kuwabariki na Mungu akaweze kuwatenda mambo mema. Mnafanya biashara karibu na hapa, naomba tu mnipatie dakika chache, dakika 30, 45, nikatangaze ukuu wa Yesu Kristo, nikatangaze injili ya Yesu, kisha baadaye tutaweza kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Majina yangu naitwa mtumishi wa Bwana Pastor Samuel Kirobi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndoka kugathĩrĩria ũthamaki wa Ngai na ndoka kuga Jesu Kristo ni mwathani thĩinĩ wa itũũra rĩa Maĩ Mahiũ, na ndoka kuga nĩ ambararĩte igũrũ rĩa Ngai, na ndoka kuga we wiki nĩwe tũrabatara mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kwa hivyo dakika chache ambazo nitatumia hapa tukaweza kubarikiwa tunapoinua ufalme huu ambao ni wa Mungu na ambaye ametupatia nafasi na ambaye ametupatia kibali na akatupatia nguvu za kuweza kutangaza injili yake na kutangaza neno lake katika mji wetu wa Maĩ Mahiũ. Ndĩrenda kũhoya nĩgetha nyingĩre kiugo-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha nyingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa Ngai andũma naguo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Mtakatifu Baba uishie milele, Mungu uliyeumba mbingu na dunia, toto na mtumishi wako nimesimama hapa nikatangaze neno lako Bwana. Nimesimama hapa Mungu nikanene kama vile utanisaidia jioni ya siku ya leo. Wewe ndiye Bwana umeniwezesha kuwa hapa jioni hii. Baba, ninaomba ukaweze kunitumia ninaponena injili hii yako. Nguvu zako Bwana zikaweze kuwa pamoja na mimi, mfalme wa ajabu. Mtakatifu akaniongoze katika kutenda na kunena haki yako na mapenzi yako kwa watu wako mfalme, na wote watakaosikia sauti hii Mungu, ukanene na mioyo yao, ukatie neno lako ndani yao Baba, ukawaongoze katika kukujua watu wako wa Maĩ Mahiũ. Ni watu ambao uliwaleta hapa kwa kusudi, ni watu ambao mapenzi yako ni mazuri juu yao. Nena na watu wako Baba jioni ya siku ya leo. Kama kuna mmoja atasikia sauti hii akiwa amefungwa na minyororo ya mfalme, Baba, ukamfungue na ukamtenganishe na vifungo vya kila aina. Nitumie Bwana kwa wale wote watasikia sauti hii wakiwa na maumivu ya mwili na wakiwa wagonjwa. Baba, kupitia sauti hii watu wako wakapone, kupitia sauti hii watu wako wakapate afya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Kristo hapa duniani pahali kote alipokuwa anaenda alikuwa anaponya wagonjwa na viwete walikuwa wanatembea. Baba, ukatende muujiza katika mji wa Maĩ Mahiũ jioni ya leo, nguvu za watu wako kumenyekana niwe hinya wa andũ aku Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ katika jina la Yesu Kristo. Shuka ukaweza Bwana kunena na watu wako, ni kwa sababu Mungu umekusudia kuwakomboa, umekusudia kuwatenda mambo mema, umekusudia kuokoa wale ambao wameshikwa mateka na shetani. Baba, shuka ni kwa sababu unawajua na unaweza yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, nalo jina lako likazidi na ufalme wako ukazidi kuinuliwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na ufalme na nguvu za giza. Shaitani ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa tũgũtangatha kiugo gĩaku. Nĩnjũĩ shaitani ndakenete wakati ananiona nimesimama hapa, sio furaha yake kuona nikitangaza.
Baba, ninaomba ukanilinde mtumishi wako. Baba, ninaomba ukanihifadhi jioni ya siku ya leo, nguvu zako zikanizunguke pande zote. Watu hawa ni watu wako, uliwaumba kwa kusudi lako na tena ukawaumba kwa mfano wako. Usikubali wakaangamizwe na yule muovu. Ndũkarekererie andũ aku monio thĩna nĩ mũcukani kũhĩtũkĩra ũguo wa andũ ma itũũra rĩrĩ. Reke andũ aku mohorwo na gũtuĩke nĩ ohore kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza, ufalme wote kinyume na wewe, natangaza hauna nafasi katika mji wa Mai Mahiu. Baba, umetukuka na umeinuliwa, jina lako Bwana limepata umaarufu zaidi juu ya majina mengine yote. Mikononi mwako mtoto na mtumishi wako nikawe salama katika jina lako takatifu, Mungu Baba na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nikikushukuru Bwana na hata kukuamini, tukaweza kusema kwa pamoja amena, amena and amena. Si useme tu amina mzuri katika jina la Yesu Kristo. Ugatua amina wĩ harĩa ũrĩ na Ngai nĩegũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai akwendete na Ngai ena bata nawe mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Mai Mahiũ. Nimekuja tu nikaweze kutangaza injili yake Bwana dakika chache ambazo nitakuwa hapa, zikienda sana dakika 45, nikaweze kutangaza injili hii na nikatangaze nguvu zake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekuwa pamoja nami tangia nilipokuwa hapa siku ya mwisho. Akoretwo Ngai hamwe nani, wega wake nĩ ũnjiganĩte, siwezi kulalamika, neema yake imenitosha. Amekuwa wa karibu zaidi na ninazidi kumtumainia huyu Bwana, ni kwa sababu ya wema na utukufu wake, nalo jina lake likazidi kuinuliwa jioni ya siku ya leo. Taka nikatangulie na neno lililonenwa na nabii Hosea katika mlango wake wa 14, in the book of Hosea chapter number 14, nikasoma tu mistari kadhaa, alafu tukaweza kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hosea mlango wa 14 kwambĩrĩria kamũhari kemwe, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ: "Return to the Lord your God, people of Israel. Your sin has made you stumble and fall. Return to the Lord and let his prayer be your offering, and let this prayer be your offering to him. Forgive all our sins and accept our prayer, and we will praise you as we have promised. Syria can never save us, and war horses cannot protect us. We will never again say to our idols that they are our God. O Lord, you show mercy to those who have no one else to turn to." Nimefika mstari wake wa tatu. Neno la Bwana linasema kuhusu kumrudia Bwana, na hiyo ndio sababu nikakuja hapa jioni ya leo, kwa sababu Mungu anataka watu wake wakamrudie. Mungu anataka watu wake wakarudi kwake. Mungu anataka wale wote ambao wamemondokea, wale wote njia ambayo haipendezi mbele za Bwana. Mungu amenituma ili wakaweze kumrudia, na nikiwa na ya Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 14, the prophet is talking about returning to the Lord. Nami nimekuja kunena hivyo kwa mji wa Mai Mahiu ya kwamba ni wakati wa kumrudia Bwana. Nĩ kahinda gakinyĩte ga itũũra rĩa Mai Mahiũ ga gũcokerera Jehova, nĩ kahinda ga gũcokerera Ngai, nĩ kahinda ga gũcoka wega-inĩ wake. The Bible is talking about returning to the Lord because we once were, because kwa sababu wakati mmoja tulikuwa wake, we once belonged to him and now he wants us back again to be his people. Anataka tumrudie tena Bwana, ni kwa sababu hakuna mtu Mungu anachukia. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai amenete, gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe Ngai endagĩra ũũru, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai endaga gũtirĩ mũndũ Ngai endaga thiĩ gwa caitani. Na nĩkĩo ndoka gũtangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ itũũra rĩa Mai Mahiũ, Ngai aratwĩra tũmũcokerere. Return to the Lord, my sister, return to the Lord, my brother. Cokerera Jehova, mwarĩ wa ithe witũ, cokerera Jehova, mũrũ wa ithe witũ. Nokuo tuonagĩra wega kwa Ngai, nokuo tuonagĩra thayũ kwa Ngai, nokuo tũtũraga muoyo kwa Ngai, nokuo tũkoragwo na Kĩrĩgĩrĩro. Haya mambo mengine yote ya dunia yanaisha, lakini wale ambao wamemkubali Mungu, wale ambao wamekubali kumrudia Bwana, kuna tumaini ya kwamba maisha yao hata baada ya hapa kuna tumaini la kuishi tena. Mungu ananena kupitia Hosea ya kwamba watu wakaweze kumrudia, wakaweze kufanya ombi hili ya kwamba tumekuasi na tumekutenda mabaya Bwana, lakini sasa tumeamua kukurudia, tumeamua kukuja kwako. Wale wote watakubali kumrudia Mungu, arĩa othe megwĩtĩkĩra gũcokerera Jehova, nake Ngai nĩekũmamũkĩra, nake Ngai nĩekũmacokia rũũru-inĩ rwake. Angalia uone ya kwamba hakuna mtu alikufukuza kwa Mungu, hakuna mtu alikutoa katika zizi la Bwana, hakuna mtu alikuondoa katika wema wa Bwana. Wewe peke yake ndiye uliondoka. Dunia hii itakusaidia nini? Mambo ya dunia itakufaidi nini kama sio Mungu akusaidie, kama sio Mungu atembee na wewe? Tazama dunia ambayo tunaishi, kuna watu wengi sana walikuwa mbele zetu, kuna watu wengi waliitanishwa na mahali tunaishi, lakini kile ambacho ni cha maana sio kuitanishwa na dunia hii. Kile ambacho ni cha faida ni kumrudia Bwana, ni Mungu anaitana Mai Mahiu, anaitana jioni ya leo, anasema return to me of Mai Mahiu, nirudieni tena watu wa Mai Mahiu. Kwa nini mlinitoroka? Kwa nini mliniasi? Kwa nini mliniacha? Kwa nini nilifanya nini nikawakasirisha? Kwa nini nilifanya nini mkaniondokea? Mungu amekuja kukusihi wewe, Mungu amekuja kunena na moyo wako ukaweze kumrudia, ukaachane na mambo mengine yote. Mambo mengine yote yatakuwa na faida kwako kama utakuwa na Mungu. Mambo mengine yote ambayo unajishughulisha nayo yatakusaidia zaidi kama utakubali kuwa na Mungu, kama utakubali kumrudia Mungu. Tazama uangalie wale watu ambao walimuacha Mungu wakafikiria watatembea na waweze kusafiri bila yeye. Kwĩna hĩndĩ ĩkinyaga ona ũratigĩte Jehova, ona ũronete kamaũndũ mothe maku kamekwagĩrĩra ũtarĩ nake, magatuĩka ma kũhĩtana, magatuĩka ma gũthũka. Ndoka kwaria atĩrĩrĩ, ni wakati wa kumrudia Bwana. Maĩ Mahiũ rĩ, nĩ kahinda ga gũcokerera Ngai, nĩ kahinda ga gũcokerera Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Inena na Hosea wana wa Israeli ili waweze kuambia, waweze kumrudia. Hivyo ndivyo jioni ya leo, hivyo ndivyo ananena na moyo wako na aroria atĩrĩrĩ, tarĩ kĩ gĩkĩ Ngai agwĩkire, tarĩ kĩ gĩkĩ Ngai akũhĩtĩirie atĩ wonire ũmũtiganĩrie? Hakuna gharama tunalipanga kuishi kwa Mungu, hakuna deni tunalipanga kuishi na kuitanishwa na Bwana. Hakuna bili, gũtirĩ bili tũtaragĩrwo mũico wa mweri atĩ nĩ tondũ wa kũhonoka, gũtirĩ igoti tũrĩhaga atĩ nĩ tondũ wa kũhonoka. Ngai aroria atĩrĩrĩ, ni kitu gani hiki uliona mpaka ukaamua kumuacha? Faida gani dunia imekupatia wakati umeishi bila Mungu? Faida gani umepata wakati umeishi bila kwenda kanisani? Umefaidika na nini? Umetajirika na nini? Wewe ambaye ulimuasi Bwana, wewe ambaye ulimuacha Mungu, amenituma jioni ya leo kama vile alituma Hosea kwa Israeli, mlango wa 14 kitabu cha Hosea, Biblia ikasema, mrudieni Bwana, mrudieni Mungu ili mkaweze kupata mema yake. Kwĩ maũndũ marĩa Ngai aheanaga kũrĩ andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie na arĩa matamwĩtĩkĩtie rĩ, maũndũ marĩa Ngai aheanaga rĩ, wataweza kufurahia namna gani? Wataweza kuyapata kama wamemkataa, kama wamemuasi?
Jioni ya leo na ujumbe wa kumrudia Bwana Mai Mahiu, na ujumbe wa kurudi tena kwa Mungu, kufanya kauli lililo jema, kufanya uamuzi ulio bora. Watu watakuambia dunia ina faida, watu watakuambia dhambi zina faida, nami nimekuja kukuambia Yesu Kristo ndiye jawabu. Na Yesu Kristo kũu nĩguo waku ũngĩagĩrĩra, kũu nĩkuo mũtũrĩre waku ũngĩgĩra na bata. No gũikara itũũra rĩa Maĩ Mahiũ ũtarĩ na Jesũ, ona ũngĩgĩa indo iria ciothe iheanagwo cia gũkũ thĩ, ona ũgĩe na maũndũ manene, ũtarĩ na Jesu Kristo itakuwa ya kwamba haina msaada. Tazama ni watu kutangulia, tazama ni watu wangapi walikuwa mbele yetu, walikuwa na nguvu kutuliko, walikuwa na mali kutuliko. Saa hizi hawako tena pamoja na sisi. Wewe uko unanisikia, Mungu anakuambia mrudie sasa jioni ya leo. Wacha kusema ni mapema, wacha kusema ukura kule raha. Wale wanakula raha imewafaidi na nini? Wale wanakunywa pombe imewafaidi na nini? Wanavuta bangi imewafaidi na nini? Wale wanafanya umaraya umewafaidi na nini? Na no kĩrĩro mainũkaga kũrĩra, na no gĩcayo makoraga mĩciĩ yao, na no thĩna matũnganaga naguo, nĩ tondũ matimenyete thiri. Thiri ti gwĩka maũndũ macio moru, thiri ti kwĩingĩrania na maũndũ macio ma maramari. Lakini wa Mai Mahiũ, siri ya watu wa hii ambayo nimewaletea, siri ni kutana na Bwana, siri ni kumrudia Bwana. Na akanena na kinywa cha nabii akiaria kũhĩtũkĩra Hosea atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ andũ a Isiraeli, na hau ndĩrekĩra inyuĩ andũ a maĩ, mwanake wa Maĩ Mahiũ, we mũthuri wa Maĩ Mahiũ, Maĩ Mahiũ, we mũtumia wa Maĩ Mahiũ, cokererai Mwathani Ngai wanyu, cokererai Jehova Ngai wanyu. Hosea 14, cokererai Jehova. Mehia manyu rĩ nĩmo mamũhĩngĩte, mehia manyu rĩ nĩmo mamũhĩngĩte mũgakua. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai, ũguo nĩguo maandĩko marauga atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mahĩngwo, kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mathire, kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mone ruo nĩ ũndũ wa mehia mao. Wakati mwingine tunalia, wakati mwingine tunahuzunika kama jamii ya Mai Mahiũ, wakati mwingine tunahuzunika, lakini the Bible is very clear ya kwamba kile ambacho kimekwaza mwanadamu, kĩrĩa kĩhĩngĩte mũndũ nĩ mehia make. Hosea araria ũhoro ũcio atũmĩtwo nĩ Ngai, na niĩ ndĩrawaria ndũmĩtwo nĩ Ngai. Kauga atĩrĩrĩ, cokererai Jehova Maĩ Mahiũ, cokererai Ngai Maĩ Mahiũ, cokererai Jehova arĩ na arĩ Ithe witũ, tarĩkĩ Ngai agwĩke. Mambo mengine yote unahesabiwa bila, mambo mengine yote ni gharama. Kwa Yesu hakuna mtu atakuletea bila akwĩre atĩ mweri ũyũ wothe nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũhonoku, biru yaku ĩratara magana maigana ũna kana ngiri cigana ũna, no nĩ ũkuona watu wanaacha Yesu Kristo, ambayo wanalipia, wanaingia kwa mambo ambayo inawagharimu, na ile mambo ambayo iko na uzima ni ya bure na hainahesabiwi gharama, haihesabiwi pesa. Lakini watu wanachagua kuenenda na ile mambo ambayo ni ya gharama na inapeleka mwanadamu kwa mauti. Mungu akanituma na Hosea mlango wa 14. Bwana, wanadada Mai Mahiũ, tumrudie Bwana. Wacha nikwache kuweza kuweka jina Mai Mahiũ sana. Mahiũ ni jina. Wewe uko na jina lako Jerry, uko na jina lako Kamau, uko na jina lako Wanjiku.
Kwarĩria we, cokerera Jehova, cokerera Ngai. Ngai nĩ arakwarĩria akauga atĩrĩrĩ, mehia maku nĩmo makũhĩngĩte, mehia maku nĩmo magirĩtie ũgacĩre, mehia maku nĩmo magirĩtie ũgĩe na thayũ. Itakufaidi nini kukaa Mai Mahiu na ukae bila Yesu Kristo? Hii Mai Mahiu tumeelewa imekuwa ikiumiza wanadamu ambao walikosa kupokea Yesu. Angalia uone wale ambao walisema niĩ nĩndoka Mai Mahiũ, ndĩna tũtũnya twakwa, ndĩna mũtumia wakwa, ndĩna tũindo twakwa, ndĩrabatara Jesu ũcio Pastor Kirobi arauga wake, ndĩrabatara Ngai ũcio wake. Wacha nikuje nikuambie, Hosea akasema mlango huo wa kwanza atĩ cokerera Jehova nĩ nĩmo makũhĩngĩte, na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha wa mehia maku rĩ, cokerera Jehova, mrudie Bwana. Hakuna gharama utaitishwa, hakuna gharama utalipa kwa Yesu. Yesu Kristo anakuita, anasema ya kwamba kama ukalijua kile anapea, ungeacha vile zote ambazo unaona kama ni za maana. Rudie yeye, ukakuje kwake yeye, kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakujali. Sababu kubwa utafanya ujue Mungu anakupenda. Amenituma nikanene na wewe, amenituma nikuletea ujumbe huu, nami ninakuambia mrudie Bwana my sister, mrudie Bwana my brother, my father, my mother, my grandfather, my grandmother. This is the time to return to the Lord. This is the time to come back to God, ili ukaweze kufurahia maisha yako katika mji huu ambao alituleta katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba your sin has made you stumble and fall. Your sins, dhambi hizo ambazo zimekuzingira. Na nikupatie siri jioni ya leo, gũtirĩ mũndũ wendaga kuona kena mehia, na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ mehie. Gũtirĩ mũndũ wendaga kuona ke mwĩhia, gũtirĩ mũndũ wendaga kuona kaĩ aregete Ngai. Na ndio unakuta mpaka watu wanaandika kwa mitandao sana wakiwa na ujasiri wa mapepo na shetani, wanasema ya kwamba ati tuliacha kanisa hatukuacha Mungu. Hiyo ni demon. Kau nĩ gaslogani karehetwo nĩ devil worshiper, kau nĩ gaslogani karehetwo nĩ arogi gakuga atĩ we left church, we did not leave God. Icio nĩ ndaimono, na kũnyitanĩra na icio nĩ ta kũnyitanĩra na arogi, kwa sababu hivyo ndivyo watu wamejawa na hiyo pepo ya kusema ya kwamba kama hatuendi kanisa bado tuko na Mungu. Wewe utaonyesha Mungu wako namna gani unampenda, utaonyesha Mungu wako namna gani uko na haja na yeye. Kuamka tu biashara zako, kufanya shughuli zako, Mungu utamfanyia ibada lini? Utamfanyia ibada lini? Utamtolea dhabihu lini? Utamuibia lini? Ule mũgoca leo ngatho, halafu mũndũ aime kwa devil worshiper, mũndũ aime iria-inĩ athondeke slogan mengine ambayo yanakuja. Lazima ujiangalie sana, maana inatengenezewa gizani huko. Kamĩtĩ ĩyo ĩikaraga thĩ iria-inĩ ĩgathondeka tũclogani tũu twa ngoma tuhana ta twĩ na ũma na nĩ twa gũkũraga, tuhana ta twĩ na ũma na nĩ twa rogi, atĩ we ũkandĩka Facebook atĩ ndatigire kanitha, ndiatigire Ngai. Gũtiga kanitha na gũtiga Ngai rĩ, okorwo ti kũrogwo wĩ mũroge, tofauti ni gani? Kwani kanisa hizi kama hazingekuwa tungekuwa wapi? Kwani kama si kulelewa tumelelewa kanisani tungekuwa wapi? Halafu devil anakaa huko majini anatengeneza na maejenti zake, anakuja iria-inĩ akauga atĩ kanitha tũtiatigire Ngai. We ũgoka ũgakoya nĩgetha wĩtuage mũthingu nako, nĩgetha wĩthambage nako, nĩgetha wĩonage ko ũtarĩ na mehia. Na kĩrĩa gĩtũninĩte Maĩ Mahiũ nĩ tondũ wa andũ kwĩyona kama matarĩ na mehia, nĩ tondũ wa andũ gwĩthamba na mehia marĩa mangĩ na mageciria nĩ matherete. Jioni ya siku ya leo Mungu anasema tumurudie, kwa sababu dhambi zetu ndizo zimefanya tuanguke. Your sins have made you to stumble and then to fall, because you have left God, the source of your power, because you have rejected God, the source.
Source of your spirit. Ukikataa mwenye nguvu zako, unatarajia nini kitendeke upande ule mwingine? Hĩndĩ ĩrĩa warega mũheani wa muoyo, hĩndĩ ĩrĩa warega ũheanaga hinya-rĩ, maumĩrĩra megũkorwo mahana atĩa mwena ũrĩa ũngĩ? Na nĩkĩo tũrarĩra Maĩ Mahiũ, twarĩkia kũrĩra mwena ũyũ tũkarĩra mwena ũrĩa ũngĩ, twarĩkia kũrĩra mwena ũrĩa ũngĩ tũkarĩria mwena ũrĩa, nĩ tondũ Hosea nĩ 14, mehia manyu rĩ nĩmo mamũhĩngĩte mũkagũa, nĩmo mamũhĩngĩte mũgathira, na gũtirĩ mũndũ wendaga kuona kena mehia. Haleluya! Unakuta watu wanasema kanisa ni roho. Hiyo pia ilitengenezewa kwa devil, ilitengenezewa majini huko ili ikuje kudanganye uache kwenda kanisani, ili ikuje uache kuhudhuria ibada. Utaonyesha Mungu namna gani unampenda, utaonyesha Mungu namna gani una
haja na yeye wakati ambapo hata
hauonekani katika ibada zake. Ile ibada ambayo ilifanyiwa kwako ya mwisho ni ile uliombewa na mama yako, ile ambayo ilifanywa na mama yako Bwana akiwa kanisani, ndiyo bado imekusimamia. Wakati ambapo itaisha utaangamia, wakati ambapo itaisha utaisha. Na ndipo Mungu amekuja akakuita jioni ya leo, before it is too late. God is calling you back to him again. Mungu anakuita tena ukaweze kumrudia. Akanena na kinywa cha Hosea nabii akasema, return to the Lord God, our God's people, your sins has made you to stumble and to fall. Mstari wa pili ukasema, return to the Lord and let this prayer be your offering to him. Forgive all our sins and accept our prayer, and we will praise you as we have promised. Savior can never save us, and war horses cannot protect us. We will never again say to our idols that they are our God. Oh Lord, you have shown mercy to those who have no one else to turn to. Return to the Lord, I you. Return to the Lord. God is calling you back to him once again. Mungu anakuita tena kwake mara ya mwisho, tondũ wendi wa Ngai ndendaga, mapenzi ya Mungu hapendi wewe uangamie. Ngai ndendaga ũkue, Ngai ndendaga wone ruo. But what will happen to you if you reject the source of the power that makes you to live? Itakufanyika namna gani ukikataa kiini cha nguvu ambazo Mungu hupeana za kuishi? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema ya kwamba hii miungu ya Siria tulikuwa tunategemea hatutaiabudu tena, hatutainamia tena. Na hili ndilo ombi ambalo tunafaa kuwa nao tunapomrudia Bwana kama watu wa Mai Mahiũ. Atirĩrĩ, bũrũri wa Siria ndũngĩtũhonokia, onacio mbarathi cia mbara itingĩtũgitĩra. Tũtigũcoka gwĩta ngai cia mĩhianano ngai itũ. Mwathani, iguĩra tha andũ arĩa matarĩ na wa kũmateithia. God have mercy to those who have no one to help them. Nami jioni ya siku ya leo, kwa sababu ya upendo mkubwa ambao niko nao kwa ajili ya watu wa Mai Mahiu, nimekuja na neno hili kumrudia Bwana, ya kwamba tukaweze kufanya kauli iliyo bora kama watu wa mji ta andũ a itũũra, tucokerere Jehova na tuone tha ciake na tuone nake nĩegũtuonia wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Itakufaidi namna gani? Hata angalia wale watu ambao wamekuwa mbele zetu, ambao walikataa Mungu, ambao walitafuta utajiri wakakosa kutafuta Mungu. Angalia vile walimalizia, walitafuta utajiri, walitafuta mali za dunia, wakasahau na kutafuta Mungu. Lakini Biblia wanajua inasema vizuri, Mathayo mlango wa 6:30 ya kwamba tafuta.
Ni ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, na hayo mambo mengine yote yataweza kuyafikia. Mai Mahiũ kile kitatusaidia, Mai Mahiũ kile kitatufaidi ni kutafuta ufalme wa Mungu, ni kutafuta wema wa Mungu pamoja na utakatifu wake. Wenda gũtoria itũũra rĩrĩ, niĩ njũkĩte ta mũnabii ngũhe thiri ĩno nĩ tondũ nĩ ngwendete, kũhe thiri ĩno kwa sababu mapenzi yangu, nataka nikuone baada ya miaka ingine 10, nataka nikutane na wewe baada ya miaka ingine 20, nataka nikutane na wewe baada ya miaka ingine 30. Sio mapenzi yangu kuona ukipostiwa ya kwamba umeenda, sio mapenzi yangu kuona ukipostiwa ya kwamba umepatwa na maafa. Mimi nimekuletea neno, mimi nimekuletea Injili ya kwamba ukamrudie Bwana, ya kwamba ukamrudie Mungu. Haya mengine yote yatakusaidia ukiwa na Mungu, yatakupa faida ukiwa na Mungu, yatakuletea na Mungu. Warĩtwa rĩa Jesu Jehova, tucokerere Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na tha ciake nĩ cia tene na tene na wega wake nĩ wa tene na tene. Watu wa Mai Mahiũ, this is a call of repentance. This is a call of returning to God. Tulimuacha Bwana, sasa anatuita tena ili tukaweze yale matunda ambayo wale watu ambao wanamwamini Mungu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega kũmũtĩĩa na nĩ wega kũmũcokerera, nĩ wega kũigua mũgambo wake, nĩ tondũ mũgambo wake ti wa iherithia. Ngai ndarĩ eta mũndũ amũherithie, Ngai mũndũ amuonie ruo, ona Ngai ndarĩ agwĩta nĩgetha ũthiĩ ũgathĩne kana ũkanyamarĩke. No Ngai nĩetaga mũndũ nĩgetha amũthare kuma ũgwati-inĩ, nĩgetha amũthare kuma ruo-inĩ. Mimi ni shahidi, kama sio kuokoka niliokoka, labda singekuwa naishi hii dunia tena, labda ningesahaulika mapema kama sio kuokoka nikajificha kwa Yesu. Okorwo ti kũhonoka ndahonokire, korwo ti gũcokerera ndacokereire Ngai na mũndũ ta Pastor Kirobi, kwa sababu shetani alikuwa amejihami, alikuwa ameamua kuniangamiza, alikuwa amenikimbiza pande zote, alikuwa ameniandama. Lakini siku moja kama ya leo, sauti ikanifikia ikaniambia ya kwamba kulikuwa na wanawali 10 ambao walikuwa wanamngojea Yesu, watano walikuwa wajinga. Nikaangalia maisha yangu wakati nilikuwa kwa dhambi, nikajiuliza kati ya hawa wanawali 10 ambao walikuwa wanangojea Kristo, nilikuwa wapi? Kaona nilikuwa upande wa wale wajinga, nilikuwa upande wa wale walikuwa hawana mafuta ya kutosha. Nikakata kauli nikasema, sitakaa maisha ya upumbavu tena, sitakaa maisha ya ujinga tena, maisha ya kuvuta bangi, maisha ya kuvuta sigara, maisha ya kukunywa pombe. Mimi nilikuwa naamka asubuhi kama 200, ninafikiria nimefika, ndagũraga njohi ngekĩra mũhuko, ngagũra thigara ngekĩra mũhuko, ngeciria nĩ ndaiganĩra, ngeciria nĩ ni wakati sauti ya Bwana ilinifikia nikajua ya kwamba niko na upumbavu, ya kwamba werevu, nikasema sitaishi hayo maisha tena. Faida gani nipatia? Ni faida gani yananiletea? Luka. Thank you Jesus. Asante Mungu, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, wewe peke yake ni Mungu. Weka Yesu, Kie tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kugajo tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake ũhonokia tene ona tene. Amen. Kuja kwa aweze kukuokoa, kuja kwa Yesu Kristo kufurahia maisha yako. Uka kwĩ Jesu ndukarege, uka kwĩ Jesu nĩakwendete, nĩaragwĩta nĩgetha akũhonokie, nĩgetha wone wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kinyĩria wega waku Ngai, kũringana na ũtugi waku. Tharia mehia makwa ũgũtharia, nĩ ũndũ wa matha maku maingĩ. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo, woi magetigĩra, mambate kwĩhoka Ngai, mona ũrĩa tũrathimĩtwo. Owe Mwathani wathani othe, na nowe Ngai wa ngai ciothe, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene tene, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene tene.
Amen. Utugi waku ni wa tene tene. Huo ni mojawapo wa nyimbo ambazo Mungu amenisaidia nazo na ninashukuru Mungu sana. Nataka nimalize na neno katika kitabu cha Yohana. Nataka nimalize maana ninataka kufikia watu wengine venye nimekufikia kabla ya usiku kuingia. Nataka niweze kufikia watu wengine vile nimeweza kukufikia jioni ya siku ya leo. Katika kitabu cha Yohana mlango wake wa 3, Biblia inasema kuanzia mstari wa 9. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele na milele. Ili kila mtu aaminie, ila kila mtu aliyekubali. Yesu Kristo alikuja, Yesu Kristo amezaliwa, lakini kuna nafasi imeachwa. Hiyo ni nafasi ni ya wewe kumkubali, hata kama amesulubiwa msalabani, hata kama amemwaga damu pale Calvary, kuna nafasi yako ya kumkubali, kuna nafasi yako Ya kumuitikia na kusema ya kwamba nimekubali ulikuja, nimekubali uwe mwokozi wa maisha yangu. Hapo ndipo unapokea wokovu. Biblia inasema ya kwamba kukawa na mtu mmoja jina lake Nikodemo, akamwendea Yesu siku agĩthiĩ kwĩ Jesu, hata kama alikuwa na mali, hata kama alikuwa anajulikana, kuna jambo alitaka kujua, maana Nikodemo alijua hizi cheo haziwezi kunisaidia, hizi mali haziwezi kunisaidia. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kuogopa Wayahudi wasimuone akienda kwa Yesu mchana, akaenda kwa Yesu usiku, akamuita Rabii, akamuuliza nitafanya namna gani niweze kuokolewa? Yesu naye akamjibu akamwambia maneno yote ambayo yapasayo kufanywa ili aweze kukombolewa. Na ndipo anamwambia kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa na Musa jangwani, kila aliyekuwa anamwamini na kumwangalia yule nyoka wa shaba akiwa ameumwa na nyoka wenye sumu alikuwa anapona. Yesu akamwambia Nikodemo, lazima mwana wa Mungu, mwana wa Adamu Yesu Kristo lazima aweze kuinuliwa ili yeyote atakayemwamini aweze kuokolewa. Nasema kuhusu kuamini, naongea kuhusu kuamini. Hosea sema, return to the Lord, O people of Israel. Pastor Kirobi akasema, return to the Lord, O people of Mai Mahiu. Mrudieni Bwana watu wa Mai Mahiu. Utamrudia Bwana namna gani pasipokuwa Yesu Kristo, palipo kumkubali aliyesulubiwa msalabani? Hiyo ndiyo njia pekee ambayo imetengenezwa ya kumfikia Bwana. Na ndiposa nimekuja jioni ya leo nikuambia kwamba o ta ũrĩa nyoka ya gĩcango yambararĩtio nĩ Musa hĩndĩ ĩrĩa andũ marũmagwo nĩ nyoka werũ-inĩ, walipokuwa wanaikimbilia na kuiangalia walikuwa wanapona. Wacha nikuulize swali moja, wale ambao walikuwa wanapuuza wanakosa kwenda kuangalia ile nyoka ya shaba, wakati huo wameumwa na nyoka wenye sumu, walikuwa wanakufa kwa ile sumu, walikuwa wanaangamia kwa sababu suluhisho liko pale, lakini kwa sababu ya kupuuza kwao wanakosa kwenda kuangalia. Hakukosi watu walikuwa wanasema, mimi siwezi kutazama nyoka ya Musa, mimi siwezi kutazama nyoka wa shaba. Na kwa sababu ya upumbavu wao na kwa sababu ya kutojua kwao walikuwa wanaangamizwa na ile sumu. Sio kwa sababu hakuna dawa, sio kwa sababu hakuna suluhisho, lakini ni kwa sababu ya kupuuza. Watu wanaangamia Mai Mahiu, watu wanaangamia mji huu kwa sababu ya kupuuza, sio kwa sababu hakuna dawa, si kwa sababu hakuna suluhisho, lakini kwa sababu ile dawa wameikataa na wamesema ya kwamba hatuhitaji hiyo dawa tena, hatuhitaji huyo Yesu wa Pastor Kirobi, atatusaidia na nini na tuko na pesa zetu. Wacha nikuambie jioni ya leo, wewe hauna pesa kuliko Nikodemo, wewe hauna nafasi ya cheo kama Nikodemo. Alikuwa mkubwa wa Mayahudi, lakini akajua kitu moja, hizi pesa haziwezi kunisaidia kupata uzima wa milele na milele. Akaacha vyeo vyake, akaacha pesa zake, akaenda kwa Yesu usiku, naye Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo maana alikuwa hajaelewa, akafikiria naambiwa arudi katika tumbo la mama yake. Yesu akamuelezea, usipozaliwa tena kwa maji na Roho hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Mai Mahiu nimekuja kwa sababu ninawapenda na sitaki muangamie, na sitaki mpatwe na maafa, na sitaki mkose kuona uzima. Nimewaletea suluhisho. Wana wa Israeli, Mungu alipoona wamemlilia sana wakati waliumwa na wale nyoka wenye sumu, akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Sio ya kwamba Mungu angeweza kuwaokoa Automatically angeweza kuwaponya, hata asipotumia ile nyoka angeweza kuwaponya. Lakini kuna kitu Mungu alitaka kuangalia, imani ya wana wa Israeli, imani ya wale watu walioumwa na nyoka. Wale walikosa imani ya kwenda kuangalia yule nyoka, walikuwa wanakufa kwa sumu. Wale walikuwa wanasema, mimi siwezi tazama nyoka iliyowekwa pale na Musa, mimi siwezi kubaliana nayo. Walikuwa wanaangamia. Ngai nĩangĩahotete kũmahonia
Ona atekũhũthĩra nyoka ĩyo, no tondũ he kaũndũ bado gatigaraga ga ithenya rĩa mũndũ, nĩgetha o ithenya rĩa mũndũ hĩndĩ ĩyo rĩarĩ athiĩ acũthĩrĩrie nyoka ĩyo, acũthĩrĩrie akona. Mungu akama Yesu Kristo akamwambia Nikodema, this time round mwana wa Adamu lazima ainuliwe. That's what the Bible says in John chapter 3 verse 13 and 14, ya kwamba kama vile mwana ama nyoka aliinuliwa na Musa, the same thing mwana wa Adamu lazima ainuliwe, ya kwamba kila yeyote atakayemwamini ataweza kuokoka. Nami nataka ninene jioni ya leo, kama Yesu Kristo ameinuliwa Mai Mahiu, kama Yesu Kristo ameinuliwa katikati yetu, ili wewe uweze kuokolewa, ili wewe usiweze kupotea, halafu umekataa kumkubali huyo Yesu Kristo, unaweza linganishwa na wale watu walioinuliwa nyoka wa shaba na Musa, ili wanapoumwa na nyoka wenye sumu wanatazama, wanapona na wanakuwa salama. Hivyo ndivyo itafanyika kwako utakapomkubali Yesu Kristo, utawekwa salama katika jina la Yesu Kristo. Lakini utakapomkataa,
Oh my God,
Mũngĩkĩgunwo nĩkĩ inyuĩ andũ aya ta njĩrai, angĩkorwo no mũreke ũhonokio mũnene ta ũyũ no rĩ wanyu kĩũmbe, mũgakĩre gakĩheo kĩa Ngai o ũguo na itherũ, mũgakĩre gakĩheo kĩa Ngai o ũguo na itherũ. Ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema, moko na magũrũ citirikanagie thogora ũrĩa ndoimire. Ũyũ nĩwe ngwenda ona rĩ na irema, moko na magũrũ citirikanagie thogora ũrĩa ndoimire.
Ninapoenda kumaliza, usidanganyike na haya mambo ya mji, usidanganyike na hizi raha za ujinga Mai Mahiu. Usione kana kwamba zina faida. Faida yake huwa inabadilika inakuwa mauti. Usidanganyike,
Ndũgetĩkĩre kũheneka nĩ maũndũ maya momu. Kama kuna mtu alikuwa anaingia kwa raha Mai Mahiu ni mimi. Niulize, nilikunywa miti ni dawa hapa nyuma, ilikuwa inawekwa kwa chupa ya pombe, tunanunua 25. Niulize pale niliweka makobole kwa kinanda, tulikuwa tunachagua nyimbo pale, lakini huo wote nikakuta ni ujinga, haukunifaidi kitu, haukuniletea faida. Niulize ile faida nilipata kwa shaitani, nikuambie ni hasara. Niulize ile faida kwa Mungu. Hiyo miaka 20 nimeokoka, nikuambie ni faida juu ya faida, nikuambie ni faida isiyoweza hesabika. Niulize wale watu tuliokuwa na wao wakati nilikuwa na kunywa pombe nikaokoka, wakakataa kuokoka. Niambie kuletee wao hapa na mimi nisimame hapa, uniambie utachagua wapi? Uniambie utachagua kwa Mungu ama utachagua kwa shaitani? Shaitani wakati mwingine ni mjinga, atakudanganya umefika, kumbe haujafika. Atakudanganya uko umetosheka, kumbe haujatosheka. Atakudanganya uko sawa, kumbe unakufa. Atakudanganya hiyo ndio njia, unaangamia. Hivyo ndivyo shetani anakuanga. Akanidanganya mimi kidogo, lakini nilipofunguliwa macho nikaona yote ni vanity kwa shetani, nikamrudia Bwana. Niulize faida ya kwa Mungu,
siwezi kuihesabu na siku moja.
Yesu Kristo akamwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili kama unataka kuona ufalme wa Mungu. No nginya ũciarwo rita rĩa kerĩ nĩgetha wone muoyo wa tene na tene. Na niĩ ndoka gũkwĩra ũũ kĩrĩkia tondũ nĩngwendete. Uko katika mji wa Mai Mahiu, haujawahi batizwa, haujawahi wekelewa mikono, umezaa watoto, haujawahi wapeleka kanisani wakawekelewe mikono, lakini unawalipia school fees ya 15,000. Hao watoto ni kumaliza unamaliza. Umezaa watoto warembo, umezaa watoto wenye hekima, ona matiũĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩ, ona ndũrĩ wamarutĩra igongona ũgekĩra bahasha ta ĩno, ona rĩa 20 ũkauga ndarĩtania na gacoroge gakwa kana ndarĩtania na kamangĩ gakwa. Ũramũgũrĩra mbeca nguo cia 3,000, nĩ ũramũgũrĩra nguo cia 5,000. Wacha nikuambie, sisi wengine ukiona tumefika hapa ni ile gharama tulilipiwa na wazazi. Hata kama ilifika wakati Mungu kidogo, ile mambo tulikuwa tumeonyeshwa, ukiziba masikio tutanena, hata ukiziba masikio tutaongea. Wengine ukiona tumefika hapa ni dhabihu tulitolewa kwa Mungu. Wewe umezaa watoto hujawapeleka kanisa, wewe mwenyewe hujabatizwa, umejaza macertificate za maroni kwa sanduku lako, umejaza macertificate za mikopo, macertificate za masomo, lakini katika sanduku lako hata hakuna certificate ya kuwekelewa mikono, hakuna certificate ya kubatizwa, hakuna certificate ya fungu la kumi ulitoa siku moja. Wene wewe ninaga we, wene wewe thĩnagia we, wene we ũnyamaragia ciana ciaku we, wene we ũthĩnagia bamĩrĩ yaku we, ciana ciaku ikĩũĩ Ngai itirĩ ciaigĩrĩrwo moko, itirĩ certificate ona ĩmwe ya kanitha, onawe mwenyewe ndũrĩ. Na unaona Nikodemo anaacha cheo chake anaenda kwa Yesu. Yesu anamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Mtakatifu Baba uishie milele, nimenena vile ulikuwa unataka ninene kwa watu hawa. Fuatilia neno lako likazae sio mara 30 peke yake, bali hata mara 60 na mara 100 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hawa ni watoto wako unawapenda Bwana, usikubali wakaangamia. Ndahoya mũndũ wothe waigua thauti ĩno Ngai, kana nĩ kũhĩtũka kana nĩ kũrũgama kana nĩ wĩra ararutĩra haha, Ngai gũtikagĩe na ũmwe ũkora, gũtikagĩe na ũmwe Ngai ũkaninwo nĩ caitani. Aya othe Ngai ũmahonokie nĩ tondũ no ũhote. Aya othe Ngai warie na ngoro ciao nĩ tondũ waria Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtiria mũrurumo na mũgambo waku. Reke mũgambo waku ũiguĩke thĩinĩ wa ngoro ciao ta marurume mena hinya. Ngai witũ, andũ aya reke makwende, reke andũ aya magũcokerere, reke andũ aya merire mehia mao. Niĩ nĩ ndaruta wĩra wakwa Ngai, nawe ruta wĩra waku. Cokereria andũ aya nĩ rũru rwaku Ngai, nĩ mahurunjũkĩte no no ũhote kũmacokereria. Marie mũgambo ũmwe nawe ũmeke wega, ũtũme matũre muoyo arĩa marerĩtwo nĩ megũthira, ũtũme mehande arĩa marerĩtwo nĩ mekũharagana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndungata yaku ngiumagara ndahoya kũmenyererwo nĩwe, kũrigicĩrio nĩ araika mena mabanga megwakana mwaki, na arĩa othe mekũigua thauti yaku Ngai wĩtĩkĩre kwaria na ngoro ciao. Mikononi mwako Bwana nikawe salama, ukaniongoze Bwana nipelekapo injili yako kwa watu wako, katika jina lako takatifu Mungu Baba na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikikushukuru Bwana na hata kukuamini. Kama utaweza kusema na mimi, sema amen, amen and amen. Sasa nikuulize, maana nimemaliza. Wewe ambaye haukusema amina, ni nini imekuzuia? Wewe utanauga amina, pastor akiuga amina rĩ, na ndahoya mahoya mataragweta ngoma handũ rĩ, ũcoke ũnjĩre ndũrĩ muohe rĩ, ũcoke ũnjĩre ndũrĩ na kaũndũ gagũthĩnagia rĩ, na ndũnauga amina rĩ, ndũnauga amina rĩ. Haleluya.